Mpendo wa Mungu, sigareti haikusaidii kitu. Yule mwenye anapotumia sigareti haikusaidii kitu katika maisha yako. Unapotumia pombe, unapotumia sigareti haikusaidii kitu, bali ikwenda haribisha mafafa yako. Ole kwako mpendo wa Mungu. Kijana wa vijana wengi wameshaharibika sana tena sana, wako na tembea na masigaretu muma mifuko yao, wanaenda wanakogota moshi kwa semingo, ile moshi itakusaidia, ile moshi itakupunguza mawazo. Hapana, uko najidanganya mpendo wa Mungu. Kijana, sisi wa vijana tutamtumikia Mungu. Sisi wa vijana tuko wa vijana wa kumtumikia Mungu. Sasa wewe kijana ushaanza enda jitamu vitu vya kidunia, wewe ushaanza kunya mapombe, ushaanza kunya na masigareti. Mpendo wa Mungu, sigareti haitakusaidia kitu kabisa ndani yako, bali neno la Mungu itakusaidia. Neno la Mungu, mpendo wa Mungu, itakusaidia. Neno la Mungu itabadilisha maisha yako. Fata sana neno la Mungu, usifate sana mambo ya dunia. Fata sana neno la Mungu, utaona mafaa ya neno la Mungu. Mfate huyu Mungu, sikia neno la Mungu. Neno la Mungu itakuokoa mpendo wa Mungu. Hapana kila saa wewe huyo na brike unatoka mkazi, wewe huyo na brike unakogota, haitakusaidia kitu, bali ni mafafa njo kuenda haribisha. Mafafa njo kuenda haribisha, mpendo wa Mungu. Unatoka mkazi, piko wa Mungu wanatoka mkazi, banafikia kusigareti, wanafikia kupombe, banashindwa kusoma neno la Mungu, banashindwa kusoma neno la Mungu. Maana ukiposoma neno la Mungu, mpendo wa Mungu, kuna kitu ndani mwako kitabadilika. Sasa hiyo moshi unapokogota, unakogota moshi kabisa, inaingia ndani mwako, unaimeza, inakusaidia nini ndani mwako? Lakini neno la Mungu inatusaidia sana katika maisha. Neno la Mungu inaokoa, mpendo wa Mungu. Neno la Mungu inaokoa. Wa vijana muko wapi? Wa vijana watamtumikia Mungu, lakini wa vijana wakawatumikia Ibilisi. Azitendaye zambi ni wa Ibilisi, maana Ibilisi anazitenda zambi tangu mwanzo. Mpendo wa Mungu, Mungu akusamee sana tena sana. Vijana muamuke. Vijana sio wa vijana wa vijana wa leo, sio wa vijana wa kumtumikia shetani, ni wa vijana wenye watakaye mtumikia Mungu katika roho na kweli. Mpendo wa Mungu, tafadhali sana, Mungu akubariki.